Hiki ni kipindi cha Maisha Safari kutoka Bunduki TV na mimi ni Saidi Bunduki. Kama kawaida tunaendelea kukuletea mtiririko wa matukio kutoka kwa watu mbalimbali ambao wamepitia katika maisha yao. Bado tuko katika mji wa Tukuyu na leo tuko na bwana hapa, atajitambulisha na atatuelezea historia yake kwa ufupi na mambo ambayo hatosahau katika maisha yake. Bwana brother, heshima yako.
Salama kabisa.
Habari za huku?
Huko salama kabisa. Mungu anasaidia.
Kwa majina kamili unaitwa nani na historia yako kwa ufupi ya kuzaliwa?
Kwa jina langu naitwa Emmanuel Rwinga.
Ndio.
Emmanuel Rwinga Mwakalinga.
Sawa sawa.
Mimi ni mkazi wa Tukuyu, kijiji cha Kibisi.
Ndio.
Mimi katika historia yangu niliyopitia mpaka leo hii, kwamba katika utafutaji wangu mpaka leo nimefika hapa. Namshukuru Mungu kwa kuwa niko hai. Huwa ndio kila kitu.
Unaweza ukakumbuka mwaka uliozaliwa labda na katika familia yako kwa kifupi, labda umezaliwa wangapi, baba mama, ilikuwaje?
Ndio.
Hebu tuelezee kidogo kwa ufupi.
Mimi katika familia yangu ya kwangu mimi ni mtoto wa kwanza katika familia yetu.
Ndio.
Na wadogo zangu watatu walionifuata. Na mimi naishi niko peke yangu, ila na watoto wako wawili.
Ndio.
Ndio wapo hapa nao huku, ila wako kule nyumbani.
Kwa hiyo kwa huko unaishi na familia.
Ndio.
Aha, sawa. Hebu historia yako kidogo, ulibahatika kupita shule labda?
Ndio. Ila nilisoma shule, niliingia shule nikiwa na miaka 10 katika shule ya msingi Rupoto.
Ilikuwaje? Ndio.
Ndio nimesoma hapo. Baada hapo sikumaliza shule kutokana na changamoto sasa na maisha. Sikumaliza shule nikaishia darasa la 4.
Aha, changamoto kama gani zilikufanya usimalize shule?
Mimi kilichonifanya nisimalize shule, sababu nilikuwa nasoma shule, mimi nilikuwa, maana si familia yetu sio ya kitajiri, ni ile ya kati. Sababu mimi naposoma shule nilikuwa na mzazi wangu yupo mpaka sasa hivi, alikuwa mkali na nilikuwa sijapendwa katika familia yetu. Naona mpaka leo yupo. Ndio maana mpaka leo nimeona nijitenge tu, nikae mbali kidogo na wenyewe. Naona.
Ni kwa sababu gani unahisi labda familia haijakupenda? Labda ulikuwa na tabia mbovu au ni kwa nini hasa?
Najua katika kukua kwangu, katika kukua kwa kwetu, katika tulikuwa na makundi yetu sisi, tulikuwa na tunakaa huko huko nyumbani. Lakini utundu ulikuwa mwingi kutokana na mazingira na maisha. Naona. Na kutokana mama ndio hivyo hayupo. Na hali yenyewe tulikuwa nayo ni wadogo, sasa tutajitegemea vipi, tutapateje chakula? Ndio kama hivyo. Ndio mpaka tukajikuta tunaingia mazingira ambayo tofauti mpaka leo hivi tumefika, wengine wenzetu washakufa, lakini Mungu si asumani, wengine tu.
Asante sana. Okay, baada ya kutengwa na familia ukaamua kuishi mwenyewe kama mwenyewe na masela, pale kuna changamoto gani ulizipitia za katika utafutaji?
Ndio. Ya, ndio. Ina maana baada ya kutokwa na mzazi, ndio baada ya kuona hii hali sio nzuri, ndio nikaanza nikatoka nikaenda Chunya kutafuta hii hali hapa na pale. Nikarudi nikawa nimekosa. Baadaye mwenzangu akaniambia, bwana basi twende tukatafute maisha. Bado tukajaribisha.
Ngoja kidogo. Ule ulisema umeenda kutafuta, nani alikushawishi kwenda na ulikwenda kufanya mishe gani hasa?
Ndio. Kule huwa mimi, maana mimi nilikuwa sielewi naenda kufanya kazi gani, ni mgeni, nilikuwa sijawahi kwenda huko. Na mwenzangu ndo alikuwa anajua kabisa kwamba hii kazi naenda kufanya, naenda kufanya nini.
Ndio.
Naona mimi nilipofika, tukafika kule na ni kweli tukaikuta kazi ambayo tulienda kufanya kule ni ya kulima tumbaku, na mimi sijawahi kulima. Naona nikaona basi sio mbaya, kwa kuwa nimefika huko sasa nitafanyaje?
Ndio.
Na mimi ndo hivi hali yangu ndo yenyewe ndo kama hivi.
Ndio.
Hapo bado kabla sijaumia na niko vizuri tu.
Tutakuja kujua hapo. Ndio.
Nikaona sasa hali yangu ndo kama hivi, sasa nitafanyaje? Na nyumbani ndo hivyo. Inabidi nikafanya kazi kweli na sikufanikiwa kumaliza.
Ndio.
Wakati mwenzangu ndo ipo hilo tatizo likatokea sasa kwa mwenzangu sasa.
Wazee wako walikupa mtihani gani?
Ya. Kule tulikuwa tunafanya kazi, kumbe tumeenda kule. Kumbe mara kwanza alipoondoka alikuwa amechukua hela za watu. Unaona? Sasa tulivyorudi, tumerudi kufanya kazi kule, ndo kumbe wale watu ndo hivyo aliondokaga na vitu vya watu vingine kule. Na ni kweli na mimi nilinusurika sababu mimi waliniona ni mara ya kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo sikuweza kwamba labda nilihusika mla, hapana. Naona?
Kwa hiyo ina maana kwamba yeye alichukua hela alafu kazi hajafanya.
Akawa akawa hajafanya.
Aha.
Kwa hiyo kilichotokea
Ndo kama hivyo, na mimi ndo siku tumeenda katika harakati zetu kufanya kazi, ndo wakaonana na wale watu ambao ndo walichukua mali zao. Sasa
Siku ya tukio unakumbuka ilikuwaje? Siku hiyo ambayo ndo jamaa akakutwa na hayo madhara.
ndio hao. Na siku ya tukio tulienda wote kama watu wawili, tukanunua angalau mboga za kurudi nazo tunakokaa sehemu tunazokaa, maana kule tunakaa sehemu za kambi, haukai nyumbani, nakaa kambini. Kweli kule tukaonana na hao watu, bwana imekuweje? Ndo akamdaka tena. Wale watu ni Wasukuma sasa, tofauti na wakwetu, unaona. Wakamdaka, bwana imekuweje? Ndo akaanza kujieleza. Bali ugomvi ukaanza, ndo akachoma kisu. Sasa sisi wengine wa pembeni tukaamulia, mimi kuna mtu akanishika, unaona, pengine hata mimi nisingekuwepo, ningezurika kupitia kwa yule, unaona. Yule mwingine akanishika mimi, akamwambia bwana huyu achana naye, mwache, watajua wenyewe, maana tayari ishakula ya watu, kwa wewe huwezi ukajua. Na ni kweli, nikaona ni kweli, na mimi je, nikiumia mimi sasa kazi kawa ngumu sasa, maana mgeni wangu sasa ndo tayari ndo huyo sasa. Na mimi sasa na mimi kule nitafanyeje?
Amechomwa kisu.
Na ni kweli nikakaa kaa kidogo, nikaona sasa akili sasa imeanza kuhama mimi.
Kabla hujaendelea, pale eneo la tukio baada ya kuchomwa kisu, wewe ulikimbia ama nini kiliendelea?
Ndio. Nikaondoka. Baadaye ndo wakaja hao viongozi wetu mapolisi, ndo wakaja kuangalia, basi yule aliyeua kama ametoroka, hayupo sasa, wameondoka. Kweli ndio.
Kwa hiyo jamaa alikufa pale pale.
Ndio.
Okay, sasa baada ya hapo ina maana wewe ukabaki mpweke.
Nikabaki mpweke sasa. Mwenyeji wangu ndo yule ambaye sasa mimi ndo nilimfuata yeye kwamba si ndo anaenda kunifundisha kazi. Ndo nikabaki sasa mimi. Na mimi nikakaa kaa kidogo, nikaona na nyumbani kwenyewe nimetoka hivyo sasa kweli pale nikatafuta kibarua. Nikalima nikapata nusu, nikalima heka. Siku ngapi nikamtafuta mwenzangu akanisaidia, tukapiga heka ili nipate nauli nirudi wapi nyumbani. Sasa kule nitafanyaje? Na mazingira yale sijazoea, mwenzangu ndo hivyo. Kweli.
Ili nipate na mimi hela angalau ili na mimi labda nile au nifanyeje.
Mm.
Si nimakuta wenzangu na mimi kule nimeenda ugenini.
Mm.
Na ni kweli walitukurupusha. Lakini mi niseme bahati nzuri au bahati mbaya ndo kama hivyo.
Mm. Mm.
Kuna wengine walikimbia, wengine ndo hivyo tulibahatika, wengine sijui mpaka leo.
Mm. Mm.
Ndo nikaingia ndo walivyonidaka mimi sasa.
Mhm.
Mimi mpaka humu kuna makovu hapa hapa.
Aha.
Mpaka nilienda huku Makandana.
Ilikuwaje sasa baada ya kuwadaka pale kwamba mlikuwa mnaiba mchele?
Ya, ndio.
Mm.
Na ule mchele tukawa tumeutelekeza sasa sehemu.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Tukadaka wengine tulikuwa watatu, tukapigwa pigwa pale, tukapigwa kuja kuzinduka tuko huku Makandana sasa.
Mm. Mhm.
Ndio nasema bahati nzuri au bahati mbaya. Unaona?
Mm.
Tukawa tumezinduka tu Makandana. Baadaye tukaendelea na kesi, ikawa ikatushinda sasa, tukafungwa.
Mm.
Tulikuwa hapa huku hospitali ya wilaya hii.
Makandana ni wapi? Huku Tukuru. Ah, okay.
Tukawa baadaye tukafungwa watu wangapi? Watatu, miaka mitatu mitatu.
Mm. Mm.
Ilikuwa 2000 na ngapi
11.
na 11 tukafungwa.
Mm. Mm.
Tukaja mimi wengine walilipiwa faini wakatoka, wawili tulimaliza hivyo hivyo, tukamaliza mpaka namba ikawa imeisha 2012 ndo na 12 mwezi wa 8 ndo tumetoka.
Mm. Mm. Mchele ulikuwa ni kiasi gani yule ambao debeni?
Debe nne, ilikuwa debe nne ndio
Ah. Na nyinyi mlikuwa ngapi?
tulikuwa wanne.
Mlikuwa wanne.
Ina maana ulitushinda kubeba. Unaona sasa inabidi tukapakua tu kwamba huu labda tu, kwa ajili ya kutumia tu leo.
Mm. Mm.
Si unajua mkivuta vile vitu
Mm. Yaani pale mlikuta ni mwingi lakini mkataka kuchukua tu debe nne kwanza.
ndogo kidogo ili tukafanya mambo yetu.
Mm.
No.
Ilikuwa ni usiku ama ni mchana?
Jioni, ilikuwa jioni.
Mm. Kama saa ngapi hivi?
Na ilikuwa kwenye saa 12, saa 12.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Toka kipindi hicho nikaona sasa nilipotoka nilipopelekwa ndani huko, nilipotoka huko nikaona sasa hii hali imekuwa ngumu.
Mm. Mm. Okay.
Tulikubaliana mapema.
Ile siku wakati mnataka kwenda kufanya tukio, mlilipanga au ulikuta tu watu wameshapanga mkaingia?
Ndio. Maana mimi nilikuwa nakaa mbali kidogo, wenzangu huwa hata nikienda huwa nawakuta wao tayari.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakaniambia bwana, labda twende kuona kuna kazi tupata ngalo, nikamwambia twende.
Lakini ulikuwa unajua kama ni sehemu ya kuiba.
Ya, nilikuwa naelewa.
Ah, okay. Mm.
Ila sasa sikuelewa ni sehemu gani tunaenda kuchukua. Sasa nimefika pale, maana wenzio si wanakugeuka, wanajua huyu ataenda kutufumbulia siri.
Mm. Sawa sawa.
Naona nikaona basi itakalokuwa nalio kweli, nikajichomeka ndo kama hivyo mpaka leo ndo nikapata ajali kama hii hapa.
Kwa hiyo ina maana mguu huo ulivunjika ama ulifanya kwa sababu ya kupigwa?
Ndio ulivunjika. Ndio ulivunjika.
Mm.
Ndo nikaja baadaye nikaugulia ugulia mpaka nikaugulia Makandana. Nikawa nimetoka basi hivyo hivyo nikanitembelea fimbo, Mungu si asumani, nikafimbo nikawa saizi natembea vizuri.
Mm. Mm. Aha, kabla hatujataka kuja kujua changamoto za jela pale ulipofungwa, nafikiri nako kuna changamoto nyingi.
Ndio.
Kuna tukio lolote ambalo katika kipindi hiki cha utukutu ulipitia kubwa ambalo ukifikiria sasa hivi linakuumiza, ukiachana na haya ambayo umetueleza?
Mimi ambalo nalikumbuka sana mpaka leo hivi, huwa sababu naangalia na alama, huwa nikiangalia wakati mwingine na pengine nisingefanya hivi, singekuwa hivi.
Mm. Mm.
Naona? Unajua kuna wakati mwingine na hivi tu hivyo, kuna wakati mwingine hata unapopita barabarani na kuangalia anaona kama ni mtu ambaye uko tofauti.
Mm. Mm.
Naona?
Sawa sawa. Mm.
Sababu hata mimi mwenyewe wakati mwingine nikianza kuangalia na nikimwangalia mtu mwingine najikuta kama ni mtu ambaye niko tofauti, sababu namuona mwenzangu anatembea vizuri, ila na mimi niko vizuri tu.
Mm. Sawa. Mm.
Huwa najiona kama sasa na mimi nimekuwa ni mtu wa aina tofauti. Sasa wakati mwingine utakuta mtu anakuangalia, amesimama anakuangalia, unaanza kujifikiria kwamba ina maana mimi ndo nikoje sasa. Naona?
Mm. Sawa sawa kabisa. Pale ulifungwa jela kwa muda wa miaka 3 na kile kipigo kule ndo kilikufanya ufungwe.
Ndio. Ndio.
Eh? Ina maana bila shaka ulifungwa jela ukiwa bado mguu unauma.
Ndio.
Changamoto gani ulipitia kule? Ukiachana na changamoto za ugonjwa, lakini pia changamoto za jela tungetaka kujua.
Changamoto za mule labda ni kwamba tu kwa kifupi, changamoto za mule ni kwamba tu ule tofauti na huku tunavyokuwa huku nje, changamoto za huku nje kule, maana zile ni sehemu ambazo za kujifunza mtu kwamba ujifunze ili uende sawa na raia, ndio maana mtu nakuta mpeleka mule, naona.
Mm. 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 Sawa sawa.
Lakini mule nilipoingia ni kweli tukapokelewa huduma, ndio tunatoka hapa naenda kutibiwa Makandana. Kwa hata dawa kama unaumwa unatoka zinabebwa kule mle ndani kuna kanani kadawa mle Kwa hiyo ukitoka kule unaendelea na huduma huku, namba unaendelea kusogeza.
Mm.
Ili Tukuyu limeandika Tukuyu ili hapo magereza.
Gereza linaitwaje? Gereza la Tukuyu. Aha. Sasa bwana ndugu Emmanuel, ulisema pale wakati uko jela, hali pale ilikuwaje kwanza wakati kabla baada ya kuingia pale? Maisha ya pale yani ukilinganisha na uraiani, tofauti yake ni nini hasa?
Pale maisha ya jela tofauti wake, huku kule unakuwa hauko huru, tofauti na huku unakuwa huru. Kule maana muda wa kulala umepangiwa ni muda fulani. Kwa hiyo hata kama bado unalala, sababu si inabidi utimize tu nani kifungo chako kwamba kiende vizuri.
Oda. Na vipi kuhusiana na ndugu zako ambao umewacha huko uraiani, walikuwa wanakuja kukutizama kule?
Kuna baadhi walikuwa wanakuja, kuna baadhi ndio hivyo mpaka nimekuja kutoka ndo tunaonana, hawajai kuja.
Na wale ambao walibahatika kuja kule walikuwa wanakuambiaje, labda wakifika wanakuhusia maneno gani labda pengine?
Kuna mwingine anakuja ananifariji vizuri kwamba labda bwana ukitoka ufanye hivi ili uwe mtu mwema kwa wenzio, sawa. Hata makundi yale pengine, hebu jaribu kukaa na makundi ambayo yanaweza kukujenga kitu ambacho hakiwezi kukuleta mazingira kama haya hapa.
Ulisema pale mwanzo kwamba una familia. Hii wakati unafungwa ilikuwa ni baada ya kuoa ama ilikuwa kabla? Na kama ilikuwa ulikuwa ushaoa, familia wakati huo ilikuwa katika mazingira gani?
Hapo nilikuwa bado sijawa, ila nilikuwa ndo na toto nje. Bado tuna mawasiliano, hatujamweka ndani bado.
Ulikuwa una watoto wangapi?
Kipindi hicho alikuwa mmoja.
Na huyu mtoto ulizaa mwaka gani? Alizaliwa mwaka gani?
Kuna huyu alizaliwa mwezi wa 12, wa 12 tarehe 11 mwaka 2020, mwaka 2012 na 18 na 13.
Mwaka 13.
Na 13. Huyu wa kwanza. Wa pili huyu ndio saizi kidogo ni mchanga, lakini sio kwamba kivile mdogo, kutembea anatembea.
Nimpe kazi lakini kutokana kama mara ngapi hivi?
Ndio ipo. Ni mara nyingi. Mpaka saizi unajua, mpaka saizi naongea kwa nini? Saizi juzi tu mlipokuja vile jana, kuna mtu amenipa hela za kreti 3. Unaona? Na nimeenda kuchukua vizuri tu nimerudisha.
Ndio.
Unaona, ndo hapo nikaona sasa, kumbe nikienda hivi inakuwa ni vizuri, nenda sawa na watu. Maana kuna wengine na saizi wanaogopa kumtuma mtu, akimpa hela anaondoka na hela na makreti anaondoka na. Lakini mimi siku hizi mtu mpaka mtu ananiita tu, bwana nifanyie kazi ya. Ananipa hela kabla sijafanya kazi, au nikisema bwana labda nina shida, sinaelewa nafanyia kazi, atanifanyia hata kazi ananipa. Lakini kuna baadhi wanaogopa, baadhi wananipa.
Sasa.
Na
Na kwa sasa hivi vipi kazi unaojishughulisha nayo badala ya ile ya kubeba mizigo, labda kuna sehemu pengine unalima unafanyaje, au ni ile ile?
huwa kuna wakati kuna shamba liko kule nyumbani, huwa saizi ni shalima, saizi nasubiria nikutu nikalime lime nipande mahindi. Huwa nikitoka hapa nitafanya kazi, kuna muda naondoka, naenda nikaa wiki, nafanya kazi yangu narudi.
Vipi kuhusu familia yako, wanao ni jinsia gani, wa kwanza na wa pili?
Mmoja wa kike, mmoja wa kiume.
Wa kwanza wa kike na wa pili wa kiume.
Ndio.
Sawa sawa. Kwa mfano ikitokea sasa mtazamaji pale ametazama interview yako, anataka kukusaidia katika nyanja gani hasa, labda mtu anaweza akakuwezesha ili mambo yakae vizuri zaidi na uzidi kusahau kule ulikotoka?
Mimi huwa ninaweza nikafurahi, nitakuwa nafurahi, unaona. Ila mimi nyanja yote ile mtu akiniambia bwana labda nataka nikusaidie kupitia hapa, mradi ni njia nzuri, huwa nafurahi.
Kwa maana kwamba kazi yoyote ambayo ina ambayo sio ya haramu, basi mambo yanakuwa.
Sichagui sasa. Inaonekana sichagui sasa. Nafanya. Sichagui. Mradi sio haramu.
Okay.
Ndio.
Jamii kwa sasa hivi sasa, achana na kipindi kile cha nyuma. Kwa sasa hivi majirani zako na rafiki zako katika kazi unaishi nao vipi?
Naishi nao vizuri sasa. Naishi nao vizuri. Hata kwenye maendeleo huwa naishi nao vizuri.
Naam, mpenzi mtazamaji, nafikiri umemsikia kaka yetu hapa Bwana Ima ameelezea maswaibu yake enzi hizo kwa urefu kidogo. Amepitia mengi, aliacha shule, akajiingiza kwenye madawa mtaani, akavuta sana bangi. Asante. Sasa Brother Ima, labda una wito gani kwa jamii na mtazamaji kwa ujumla anayekutazama?
Mimi wito wangu ni kwamba mpaka saizi mimi niko vizuri sababu ya mambo yale nilikuwa natumia nimeshaacha. Ila jamii inayotuzunguka kuna wadogo zetu, kuna watoto wetu, kuna kaka zetu wapo wanaotumia vitu kama hivyo hapo.
Sasa.
Ushauri wangu ni kwamba ni kuacha kitu ambacho ukijaribu kusema niache kitu na ni kweli unaweza kuacha. Unaona, jamii yangu, wito wangu ni kwamba wale wanaotumia wapo mpaka saizi, naomba wajaribu kuacha.
Sasa.
Wajaribu kuacha, wataishi vizuri na jamii. Maana wale wanaotumia vile, akipita sehemu kwenye nyumba ya mtu, akipita kama sio yeye, hata kama sio yeye ameharibu, wanajua ni yeye. Kipotea labda kanga amepita yule, ameenda kuuza tayari, afanye mambo yake, kumbe sio.
Sasa. Kwa maana uaminifu unakosekana.
Ndiyo, uaminifu unakuwa hamna. Kwa hiyo jamii naomba tu yani naomba yani ijaribu kupunguza kutumia hivyo vitu.
Sasa.
Bado nakuwa raia mwema kwa watu.
Aha. Vizuri. Tunashukuru bwana kwa ushauri wako. Mpenzi mtazamaji, nafikiri umemsikiliza Bwana Ima hapo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Amepitia mengi katika maisha yake. Aliacha shule, akajiingiza kwenye makundi, akapata madhara mengi. Miongoni mwao ni kuvunjika kwa mguu, mpaka sasa hivi akitembea kidogo hayuko sawa. Lakini pia alishuhudia mwenzie kutokana na dhulma, alichomwa kisu na kufariki, na mengine mengi, alifungwa jela. Kwa hiyo hivyo ni katika mapito ambayo magumu amepitia. Ndio maana tukaona tumtafute atueleze kile alichonacho katika kipindi chetu cha Maisha Safari. Mimi ni Saidi Bunduki kutoka Bunduki TV. Nyuma ya kamera ni Alpha Kamwela, Make Pro kutoka kampuni ya Mtu Makini. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa jina la Bunduki TV. Lakini pia usisahau kutembelea blog yetu ya mrbunduki.com pamoja na mitandao yetu ya kijamii. Tuko Facebook, tuna ukurasa kule wa bunduki.com, tuko Instagram kama Mr Bunduki, lakini pia Twitter bunduki_Saidi.
Asante sana, tukutane wakati mwingine.